Na niseme kimsingi nimefurahishwa na kazi kubwa ambayo inaendelea ya ujenzi wa hospitali ya halmashauri ya Ushetu, ambapo katika hospitali yetu hii Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameleta fedha nyingi sana, shilingi bilioni 3 na milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya halmashauri ya Ushetu. Makofi mengi kwa rais wetu. Hiyo fedha ni nyingi kweli, na inawezekana hamjawahi kupata mradi mkubwa sana wa pamoja wa bilioni 3 na milioni 400 kama ambavyo umepata kwenye hospitali hii ya wilaya. Kwa hiyo nimepita nimekagua majengo yale ya awamu ya kwanza, mlipokea bilioni 1 milioni 500 kwa ajili ya majengo 7. Majengo yale kwa kiasi kikubwa zaidi ya asilimia 95 yamekamilika. Yapo ambayo yameanza kutoa huduma kama pale OPD, lakini yapo ambayo hajaanza kutoa huduma. Lakini nimepita nimekwenda kuangalia majengo yale ya mawodi, mlipata milioni 500 nyingine nyongeza. Nilipata kwa ajili ya wodi ya wanaume, sisi hapa tunafanya kazi tukiugua tukalazwe pale sehemu nzuri, wodi ya wanawake, lakini pia na wodi ya watoto. Kazi inaendelea, wako kwenye ujenzi kama asilimia 80 hivi. Lakini pia kuna mnaona hapa sasa kivumbi kinachoendelea. Mmepokea milioni 800 kwa ajili ya kujenga jengo la kisasa la upasuaji. Mkitaka upasuaji sio mkimbie Kahama au mwende Bugando. Mtafanyiwa upasuaji hapa Ushetu na madaktari wa uhakika watakuwa hapa Ushetu. Lakini kuna wodi ya upasuaji ya wanaume nayo inaendelea kujengwa. Lakini kuna wodi ya upasuaji ya wanawake nayo inaendelea kujengwa. Lakini kuna jengo la kisasa la magonjwa ya dharura. Sasa hizi ukibeba hili jiwe hili afu bahati mbaya likaangukia kichwani, si unakuwa unapumua kwa shida na nini, si ndio? Tunasema mkimbize Bugando. Kule ndo kuna madaktari bingwa na jengo lenye hewa za kupumulia kumsaidia kupumua na nini. Sasa Rais Samia Suluhu Hassan ameleta fedha. Jengo hilo linajengwa hapa Ushetu. Makofi mengi sana kwa kazi nzuri. Ushetu oye! Na ndio maana mnaona mmechakaza pori lote hapa, kazi inaendelea. Na kazi hii tumekubaliana lazima ikamilike mapema iwezekanavyo, kadri ya muda uliowekwa, kwa kuzingatia thamani ya fedha, ubora wa miradi, ili wananchi wa Ushetu waanze kufurahia malengo makubwa ya serikali yao ya awamu ya 6 ya kuboresha hospitali hii ya wilaya ya kisasa kabisa. Kwa na mimi nimekuja hapa kuwaunga mkono na kushirikiana na nyinyi na wataalamu wenzangu. Tumepita hapo, tumeona kazi nzuri inaendelea, na niwaombe tuendelee kufanya kazi hii kwa kujituma, lakini kwa uaminifu wa hali ya juu. Maeneo mengine kunakuwa kidogo mtu anataka sogeze kamfuko si kanini kasimenti, lakini watu wa Ushetu ni watu safi kabisa, mfanye hiyo, mjipigie makofi mengi sana kwa hiyo. Kwa muendelee hivyo, na kila mmoja awe mlinzi wa mwenzake na balozi wa mwenzake. Kama kuna mtendaji yeyote, mfanyakazi yeyote hapa ambaye kuna namna moja ama nyingine anataka kutorosha simenti, basi kaeni naye, mwambie bwana, hapo unajihujumu mwenyewe. Ukiugua wewe utalazwa wapi? Si hapa hapa. Sio wenzio tutakuja kuona ukitibiwa hapa, kwa usifanye hicho kitu ambacho kitakwamisha mradi wetu muhimu. Kwa hiyo kwa ujumla mnaenda.
Na imani kama umevyoona, lengo kubwa ni kukagua hospitali hii, na lengo kubwa na changamoto kubwa ya wanaushetu ni hali ya afya. Afya kwa kweli kwa wanaushetu ni changamoto kubwa sana, na ndio kilio cha wananchi kikubwa upande wa afya na dawa. Huduma zinazotolewa na wataalamu wetu ni wachache sana, lakini sio wote, huduma zao ziko chini na lugha zao kwa wagonjwa kwa kweli bado ziko chini. Kwa hiyo mimi niendelee kukuomba kwa sababu upo na bahati nzuri wewe ni daktari na imani utatoa ushirikiano, utatusaidia sana, lakini sio wote, ni wachache. DMO anafanya kazi kubwa, lakini wanaoangusha kule chini ni changamoto. Lakini pia umeona majengo yetu toka mwaka 2019 hospitali inajengwa, imejengwa. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa chama cha ushirika 2019, lakini mpaka sasa nimekuwa mbunge, lakini majengo hayajakamilika. Fedha zipo hapa zimeshaingia. Kwa hiyo changamoto ninayoiona hapa na imani kama ulivyoiona Mheshimiwa Waziri, usimamizi na muunganiko, network ya CLT ni ndogo kama ulivyoshauri. Kwa hiyo ni vizuri waongeze nguvu. Wananchi hawa hawana jambo jingine, kwa sababu Mheshimiwa Rais fedha alishaleta, wanahitaji wahudumiwe. Wagonjwa 12 kwenye halmashauri, nenda kule kwenye vituo vya afya vimeelemewa na wagonjwa. Kwa hiyo kwenye vituo vya afya naweza tukaendelea kulaumu madaktari, lakini wanazidiwa na wagonjwa kwa sababu hawana mahala pa kuwapeleka tofauti na Kahama, wakati fedha tayari ziko kwenye akaunti na watu hawafanyi kazi. Kwa hiyo mimi niendelee kuomba, msema kweli ni mtumishi wa Mungu, kwamba watumishi Na wakuu wa idara wafanye kazi kumsaidia Mheshimiwa Rais. Ndio maana wako hapa, wanalipwa mshahara, wana stahiki zao zote na fedha zilishaletwa. Mama halali, wewe Mheshimiwa Waziri hulali, Mheshimiwa Bashungwa halali, kwa nini wao walali? Kwa ni vizuri.
Binafsi mimi ninashukuru kwa hatua ambayo inaendelea ya ujenzi. Kama ulivyosema, kweli ipo sababu ya kuongeza kasi ya utekelezaji wa miradi, maana kiu kubwa ya wananchi ni kuona huduma zinaanza, kuondoa msongamano na changamoto kubwa ya kusafiri umbali mrefu kwenda kupata huduma ya afya. Maana hapa tulipo kuipata hospitali ya wilaya mpaka uende Kahama manispaa zaidi ya kilomita 46 47. Kwa hiyo kwa wananchi wetu ambao unakuta uwezo wao ni mdogo, inakuwa ni changamoto kubwa sana upande wa usafiri. Lakini tushukuru sana kwa niaba ya wananchi wenzangu.